Tulia sheikh, tulia. Tulia. Usichague nani wa kujibu swali.
Haji hilo la kiutendaji zaidi, atujibu sio tupite majambo mengine.
Hapana, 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 hapana.
Ah, hilo siasa.
Mimi ndio media officer wa Simba. Right?
Hatutaki siasa.
Mimi ndio media, hahitaji siasa, nahitaji, lakini mimi ndio msemaji wa Simba. CEO ni mtendaji mkuu, mimi msemaji wa Simba. Hata kumpa nafasi ya kuzungumza hapa ni kwa sababu tumetangaza jambo kubwa. Hauna right ya kupanga nani ajibu swali. Issue ya Kahata na wachezaji wengine wote usajili wake tutauzungumza wakati wa utambulisho. Right now ni Champions Cup, Simba Super Cup. Lakini hatuwezi kujadili hapa habari ya kukatwa wachezaji alafu tunazungumzia utendaji wa nini? Story ni Super Cup brother. Tunazungumzia jambo kubwa la kidunia, unazungumza habari ya mchezaji mmoja. Another question. Swali zuri sana, lakini nikijibu tu kwanza hilo la mwanzo, hili jibu lake ndio lile lile jibu la mwanzo. Nani ataingia, nani atatoka, wakati wake utakapofika. Lakini kujua nani alifanya selection, Simba kwanza kwa kipindi hiki kocha toka ameondoka alikuwa ametoa mapendekezo yake, ameacha maelekezo yake na ameondoka kwa heshima katika klabu hii, hana mgogoro. Yeye kama alivyokuwa head coach yoyote tulimheshimu, tuliheshimu mapendekezo yake. Bado tunao staff wengine wa technical bench akiwemo assistant coach. Tuna kamati ya ufundi ya klabu ya Simba, tuna kamati ya usajili ya klabu ya Simba. Kwa hiyo hawa kwa pamoja walifanya maamuzi sahihi kwa interest pana ya klabu ya Simba. Nadhani nimejibu.
Kesi yake.
Sio hii jambo lake la kiutendaji. Hili sasa la kiutendaji.
Yeah. Kama tulivyotangaza kwenye mitandao, kesi ya Jona iko kwenye kamati ya nidhamu, na ile kamati ilikaa, bado inaendelea kufanya uchambuzi, na kesho Jona anakaa na kamati kusikiliza ile kesi yake, na wao watatoa mapendekezo kwa management, sio wanatoa order, wanasema tunapendekeza A, B na C. Kwa mimi nitayapokea, tutayatatua, alafu tutaamua hii sawa, hii sio sawa, alafu tutaendelea.
Okay. Wazi, alifanya kosa gani? Tumeona tu anaomba msamaha.
Ningependa hii ibaki kwenye ile kamati husika. Ningependa ibaki kwenye ile kamati husika.
Ngoja niko kuongezea tusema CEO, guys. Binadamu wote makazini kwetu wakati mwingine tunakosea. Ni very unprofessional tukianza kuanikana makosa yetu hata sisi wenyewe maofisini kwetu. Yaani kuna vitu tu ule utu tu. Unaweka utu mbele kuliko story yenyewe. Pata picha huko ofisini kwako wewe ujiharibu, alafu bosi wako au ofisi yako iamue kutangaza madhambi yako kwenye public, au kumwambia tu hata mkeo au mume wako, utajifikiria vipi? Simba ni klabu kubwa, ina utaratibu wake wa utoaji habari. Itoshe kusema kwamba alifanya makosa ya kinidhamu, alisimamishwa na jambo lake liko katika kamati ya nidhamu, kwa maana kamati ya maadili. Nadhani kesho kama alivyosema CEO watalimaliza. Baada ya hapo new page itafunguliwa.
Kakaji.
CEO jana alizungumza, lakini nadhani iko hivi, sisi tumedhamiria ile wiki ya Simba ile, katika kila mwaka wiki ya Simba kuwe na kitu kama hiki, yani uwe na muendelezo. Umeuliza swali la maana sana, kwa sababu tournaments kama hizi haziwezi kuwa zinafanyika kwa ajili tu ya jambo fulani. Kwa hiyo jana tumefanya maazimio kwamba sasa katika ile wiki ya Simba ile, unajua kuna ile wiki ya Simba ambayo tunakwenda huku tunafanya activities tofauti, kuwe na jambo hilo. Hatutakimbia kilomita 10 wala marathon, tutafanya ligi kubwa ya mpira unaotuhusu sisi watu wa mpira. Tutakimbizana sisi mabio, tutacheza mpira wetu.
Naitwa Priva kutoka Channel 10.
Ha?
Swali la kwanza, kulikuwa kuna sauti inatembea inasadikika ni mmoja kati ya wajumbe wa bodi ikielezea ishu ya Bernard Morrison kwamba ana shida ambayo inapaswa kufanyiwa upasuaji.
Tunataka kujua ukweli wa hilo jambo kwa sababu amekuwa haonekani mara kwa mara, na kwa afya yake anaendeleaje, kama kweli ana hiyo shida, na kama klabu mmejiandaa.
Kwanza, Bernard Morrison yuko sawa, hana matatizo ya kiafya, yuko fit. Alikuwa anaumwa mwezi wa 12, ndio maana alishiriki kwenye mashindano. Now yuko fit, ana train kila siku na tunapoingia kwenye camp tutamuona Morrison.
Na atacheza tournament hii. Na ile clip, ndugu yangu, kuna siku mimi nilitengenezewa clip kama ile natukana mtu kaigiza sauti.
Swali la
Watanzania sisi hodari sana kufix. Kwa hiyo usikubali kila clip inayotembea ukaambiwa hii ya fulani ukakubali. Kuna mtu anaiga sauti ya Mwalimu Nyerere, kuna mtu anaiga sauti ya Magufuli, kuna mtu anaiga sauti ya Mohamed Dewji. Hapa kuna kijana hapa katika nyinyi simkumbuki, anaweza kuiga sauti yangu, aliniigia siku moja ninavyozungumza. Kwa hiyo usikubali hizi clip. Mimi sidhani kama ilikuwa clip iliyotoka official. Bernard Morrison ni mzima, ataanza mazoezi na wenzie rasmi Jumapili, atacheza tournament hii.